Huyu kwa hiyo mnatamba kwamba mna askari wenu ndo huyu. Huyu ni kipara mtelezo. Ni kijana wangu wa muda mrefu sana. Sasa mnakuja mna
Chiko, mimi sio kipara mtelezo. Mimi naitwa Inspector Jafari Super. Hakuna mapana wala marefu asiokuwa na mwisho. Leo ndo mwisho wako. Unakataa nini? Mimi najua kila kitu. Kazi zako zote, biashara zako zote, hadi akaunti yako ya benki. Jordan, nimemsikia bosi anazungumzia masuala ya makontena. Anajishughulisha na nini?
Sio sehemu salama kabisa kuzungumzia hilo.
Kweli.
Lakini nitakung'ata sikio, na hii habari ni nyeti sana. Hupaswi kumwambia mtu yoyote yule.
Haina shida.
Bosi anafanya biashara madawa ya kulevya. Na kuna Watanzania ambao wanaishi nchi za nje. Kwa hiyo ukiwakuta mauti au kufariki, anachukua advantage hiyo ya kuwapakiza madawa ya kulevya tumboni Kisha anaweka kwenye masanduku na kuwapakiza kwenye makontena mpaka hapa nchini. Kwa hiyo anatumia advantage hiyo kusafirisha madawa yake.
Okay. Sawa, haina shida.
We vipi? Mbona unachezea simu yangu?
Hapana, nilikuwa najipiga picha tu. Unajua bosi, simu yako ina picha nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijitumie.
Hivi unafahamu kama simu ni kitu ambacho very essential na very confidential pia? Unalifahamu hilo?
Kweli, samahani bosi.
Leo hii umekifanya hiki kitu kwangu mimi. Tumezoeana. Kesho na kesho kutwa utakuja kufanya kwa mtu mwingine, mtakuja kukosana nakwambia. Sababu wewe huwezi kutoa ujasiri wa kusema uingie kwenye simu ya mtu uanze kufanya makorokocho yako.
Samahani bosi.
Na kipicha chako chenyewe sikutumii.
Hello?
Hello?
Naongea na dada yake Sharifa.
Ndiyo, mimi ni dada yake na marehemu Sharifa.
Okay. Mimi naitwa Inspector Jafari Super. Nilikuwa nataka kujua ukweli kama Sharifa alikuwa na mahusiano yote na Mr. Tasha hadi kupelekea kujiua kwa manyanyaso ya Mr. Tasha.
Inspector, kiukweli Mr. Tasha hakuwahi kuwa na mahusiano na mdogo wangu Sharifa. Na kuhusiana na kifo cha Sharifa, alipata mwanaume mwingine ndiye aliyempa ujauzito na sio Mr. Tasha. Na huyo mwanaume alikuwa akimnyanyasa sana mdogo wangu Sharifa mpaka kupelekea mdogo wangu kufanya maamuzi ya kujiua. Kwa hiyo hakuwahi kuwa na mahusiano na Mr. Tasha. Hizo taarifa ni za uongo.
Okay, sawa. Nashukuru kwa msaada wako.
Nashukuru pia.
So naamua kukupoteza.
Sasa hauoni kama unakosea eh? Unanikosea sana ndugu yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Wewe sio kunifanyia hivi mimi. Kwa hiyo siku zote kumbe ulikuwa unanienjoy tu. Naishi na wewe kama mtu. Eh? Kumbe unanifanyia umafi ambao haustahili kabisa kwenye hii dunia. Jordan, umemtoa wapi huyu mtu?
Sielewi kabisa bosi.
Hatufai huyu kwenye misheni zetu. Bogus kabisa huyu.
Okay, kamanda. Nimechoka na hizi kelele. Shamaliza kazi yangu.
Vijana, fanyeni kazi yenu.
Sasa jamani, hebu kweni waungwana basi. Eh? Wekeni utu mbele. Mimi nakuaje chini ya ulinzi? Jamani, mbona sheria haiko fair? Kipara mtelezo, kipara. Mimi nakwambiaje? Huu ni mwanzo. Yaani vita mimi na wewe inaanza. Nikitoka ama zako ama zangu. Nitakuonesha kwamba mimi nina nguvu kiasi gani kwenye nchi.
Sijui unanielewa? Mimi nakwambia kwanza nina watu. Hakuna sheria yoyote ya kuniweka ndani. Mimi nina watu na nina pesa.
Madam, pole sana. Na amini kuwa sheria itafuata mkondo wake.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa msaada wako afande. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Na wewe pia. Mister.
Naam. Tunashukuru sana brother.
Yeah.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha, inanumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Hello Shem.
Inanumiza hatima, hatima, hatima.
Shemeji, vipi kuna shida gani huko?
Shemeji, kuna matatizo makubwa sana yametokea shemeji yangu.
Matatizo gani ya ushemeji?
Tasha amemwagiwa tindikali.
What? Shemeji, unasemaje?
Tasha amemwagiwa tindikali kweli. Na hapa tunapoongea tupo hospitalini.
Tasha, mwanangu. Tasha, amka, mama yako alikuwa hapa. Tasha, sema neno, mama nipo. Ee Mungu, naomba mpambanie mtoto wangu. Tasha, mi mama yako, amka unione mwanangu. Mwanangu. Tasha, Tasha baba, amka mama, nimekuja. Tasha, sema kitu. Mungu mpambanie mwanangu, peke yake hawezi. Tasha hawezi tena. Tasha, sema neno, mama yako nimekuja. Mama yako niko hapa mwanangu, sema neno.
Mama samahani. Mama, naomba ujipe moyo, mgonjwa anaendelea kupata matibabu, naomba ujikaze. Najua naumia, ni mama, una uchungu. Mgonjwa tunaendelea kumpa huduma chini ya uangalizi wa madaktari na manesi. Kwa nakuomba usilie, jikaze, sawa? Mgonjwa wako atapona, jipe matumaini, tunamhudumia kwa sababu sawa. Kwa naombeni samanini, naomba muwe na uvumilivu na subira kidogo, mgonjwa wenu atapona, atarudi kwenye hali yake ya mwanzo. Tunaendelea kumpambania chini ya uangalizi wa madaktari na manesi, hivyo mjipe matumaini, atapona, sawa. Bila kusahau, nitaomba kidogo mnipishe nje mama, tuende na huduma zetu. Naombeni kidogo nipishe nje.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inaniumiza roho.
Inanumiza roho, inaniumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.